Ni katika lengo la kuimarisha kanisa kote duniani ambapo askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki leo hii amewapokea viongozi wa kidini na wageni kutoka mataifa ya Syria na Lebanon. Viongozi hao wakijadiliana katika kikao, wote wakiweza kuelimishwa kuhusu dini tofauti kutoka nchi hizi.
Most evangelical churches are under this legal cover of the Supreme Council of Churches in Syria and Lebanon. And the church covers the whole geography of Syria and Lebanon.
Na kuwa kanisa lina nafasi kubwa ya kukua kote duniani, askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki akisema kuwa kanisa lina nafasi kubwa katika kukuza vizazi vijavyo, kanisa kutoka mataifa ya Syria na Lebanon yakitegemewa pakubwa na jamii katika kupata msaada wanayohitaji.
CCMP is God's mission entrusted to mankind. That's what I believe. Because everything must come from heaven. Thy will be done. What is that will? That will, thy will be done on earth as is in heaven. So I think CCMP is the will of God.
We carry a huge load of supporting the communities. More than 40% of the social support which happens within the country and the change or bringing hope to the country comes from the church.
Askofu mkuu Dr. Timothy Ndambuki akiwahimiza viongozi hao wa dini kuwa na imani na kuendeleza Injili ipasavyo bila kujali changamoto wanazopitia katika mataifa hayo ya Syria na Lebanon.
Why I try to observe in this process what your church is doing, what our church is doing here in Kenya, something comprehensive. And it is more than what we are saying. We have not yet done it fully. We have to explore. And I think that is what a CCMP is trying to help the church see. That we have not exploited enough energy. We are not yet. We can do more.
Of course, the culture is different, but we learn many precious spiritual principles, and we thank you for that. I think it was very encouraging for all of us to start with this seriously and just to consider it and go ahead with it.
Mkutano huu ukijadili mradi wa CCMP ulio na lengo la kuinua makanisa kote nchini. Dennis Mwendwa, Undugu TV.